Wakati unaandika huu wimbo, umeruhusu nikose, umeruhusu nipate, ni kwa nini nikipata nikushukuru, yani kwa nini nikikosa pia nisikushukuru? Nini hasa ilikuwa motive? Nini hasa kilikusukuma?
Kuandika hii nyimbo ni kwamba mimi kila mwaka najiwekea malengo yangu.
Yeah.
Ya, kama juzi ilikuwa ni birthday yangu tarehe 10.
Naam.
Ya, huwa najiwekea malengo yangu kwamba siku ya birthday yangu lazima nijizawadie kitu. Lakini sio kila ninapoweka malengo ni lazima nikipate. Mungu ndiye anayeruhusu nipate au nikose. Kwa miaka miwili nilikuwa nimejiwekea malengo yangu makubwa sana, lakini malengo yangu hayajatimia. Nikakumbuka kwa nini miaka iliyopita nilikuwa nikijiwekea malengo na yanatimia, na celebrate birthday yangu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile nilivyoweka malengo na nikavipata. Lakini huu mwaka wa pili sasa nimeweka malengo na sijapata kitu chochote. So haina haja ya kumlaumu Mungu au kukata tamaa, inatakiwa nimshukuru Mungu pia kwa huu mwaka ambao amenipitisha bila kufanikisha ndoto zangu. Ya, na sio mimi tu, ya, Mungu ni yule yule.
Sababu ni Mungu yule yule.
Na kuna wengine pia wanapitia majaribu sasa hivi. Kuna mtu yupo hospitali anatakiwa mshukuru Mungu.
Yeah.
Kuna mtu yuko jela sasa hivi anatakiwa mshukuru Mungu. Kuna mtu anaona jirani yake anauza biashara yake lakini yeye hajapata mteja mpaka sasa hivi, anatakiwa mshukuru Mungu pia, kwa sababu Mungu ndiye anayetupa mkate wetu wa kila siku. Yeye ndio anaruhusu mazuri na mabaya.
Exactly. Exactly.
Yeah.
Yeah.
Anaruhusu mazuri na mabaya.
Na mabaya. Yeah.
Mungu aliwahi kuruhusu mabaya kwenye maisha yako?
Yes, ashawahi kuruhusu majaribu.
Yalikuwa ni yapi?
Niliondokewa na baba yangu, na siku ambayo naondokewa na baba yangu Mungu alinionyesha. Yeah, nilikuwa nimelala nikaota msiba nyumbani kwetu. Yeah, nimeota msiba nyumbani kwetu, nikaamka asubuhi nikapigiwa simu kwamba baba yangu amepata ajali, yupo hospitali. Aliyenipigia simu ni mama yangu.
Kaona mzee kapata ajali.
Nikamwambia mama, lakini nimeota nyumbani kuna msiba. Akasema kemea hizo ndoto mbaya.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Nimekata simu, nikawa nimempigia simu babangu mdogo ambaye alikuwa hospitali pamoja na baba yangu.
Alikuwa anamuuguza mgonjwa, alikuwa na mgonjwa kule.
Alikuwa anamuuguza. Nilipompigia simu akawa hapokei. Ghafla akanipigia mama analia, ananiambia kwamba babako amefariki. Yeah, so ndoto niliota kwamba tumeenda msibani nyumbani kwetu, tumebeba mito ile ya kulalia. Yeah, na sio hiyo tu, Mwenyezi Mungu huwa anaongea na mimi pia mara nyingi kwenye ulimwengu wa ndoto.
Wasafi Sunday Worship Season 2, every Sunday, 8 a.m. to 11 a.m. with Suzette, MC Mackenzie and MC Madevo. Hapa hapa Wasafi TV.